Naam, sasa tuangazie tena masuala ya siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amepata uungwaji mkono kuwania urais kutoka jamii ya Mulembe, huku kauli mbiu kwamba atakuwa mkombozi wa jamii hiyo ikishamiri. Kadhalika, katika hafla ya Bukhungu 2 iliyoandaliwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, vinara wa ANC na Ford Kenya Musalia Mudavadi vilevile Moses Wetangula walishinikizwa kuungana na Odinga na kufanya kazi naye kwa mara nyingine, la sivyo watazama kisiasa. Na tutakuwa tukiendelea kufuatilia hali iliyokuwa kule katika taarifa zetu za hapo baadaye, tutakujuza kwa kina zaidi, lakini hivi ndivyo hali ilivyokuwa kule Bukhungu.
We therefore resolve and direct as follow. 1, that Western Region shall be part and parcel of Azimio la Umoja under His Excellency Raila Amolo Odinga. 2, that we shall mobilize our community to support and vote for His Excellency Raila Amolo Odinga as the 5th President of the Republic of Kenya. 3, that we shall form the next government with His Excellency Raila Amolo Odinga. 4, that the community shall only vote for candidates in all other positions who are allied to and all members of the Azimio la Umoja. 5, that the elders unanimously hand over His Excellency Dr. Wycliffe Ambetsa Oparanya as the Western Region Community Leader with whom you will form government and negotiate with the stakes of community in your government.
Sisi zote tuko ndani ya Azimio la Umoja. Kura yetu itaenda, hatutaki kucheza na kura yetu. Kura yetu si karata.
Amekuwa akipiga kelele, sisi na Kibaki tuliweza kama Mumias afanya kazi. Ruto amekuwa kule tangu 2013 mpaka leo, anasema akirudi kwa serikali ndiye ataleta. Kwa nini hajaleta miaka hizo zote? Eh? Sisi tunasema na tunafanya, lakini tutafanya mengi zaidi. Tunataka kuanza kujenga viwanda hapa Kakamega ili tuweze kufanya kitu inaitwa kwa kimombo value addition kwa mali ambayo ziko hapa.